Tunafahamu binti yako Ray Tox alikuwa anafanya kazi na Mange, na matatizo ambayo unayazungumza sana ni ilikuwa ni kutokana na issue ya Mange ambayo watu wengi wanafahamu.
Mm. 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 Mm.
Kwa maana hiyo unathibitisha kwamba sasa hivi hafanyi kazi na Mange Kimambi. Na je, kama hafanyi kazi na Mange Kimambi tena, sababu ni zile ambazo watu walikuwa wanazizungumza ni kwamba walikuwa wanahusika kupiga picha sio Professor Jay na vitu kama vile, au kuna sababu nyingine?
Mm.
Tuanzie kwako alafu tutaenda kwa Ray.
Cha kwanza, Rehema hahusiki kabisa na kupiga ile picha ya video ambayo imerushwa Professor Jay.
Okay.
Kwanza, kwa maadili ya Rehema aliyokulia hawezi kabisa kufanya vile. Nilipata attack nyingi sana kwamba watu walinilaumu mimi mpuuzi, mpumbavu, mpaka nikamwambia mimi sio mpumbavu. Mpumbavu ni yule aliyefuta elimu. Mimi elimu nimepata yote ya duniani na ya ahera. Najua, najitambua, nathamini mwingine, nathamini utu wa mtu. Siwezi kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo hata mtoto wangu hawezi, kwa sababu maadili niliyopewa mimi na wazazi wangu nimemwada adapt ambayo mtoto wangu pia ameyapata. Kwa hiyo kwanza hajafanya kabisa, na nina uhakika kwa sababu alikuwa yuko katika mazingira ambayo hajafanya. Lakini la pili, Rehema ile video hata kuiona alikuja kuiona hivi akiwa na mimi nyumbani, alikuwa hajui kabisa. La tatu, hata Mange nimeongea naye amenihakikishia kabisa sio Rehema.
Okay.
Sio Rehema yeye mwenyewe ameniambia, kwa sababu nipo kama mzazi, pamoja na woga mwingine nilimpigia nikamwambia, hivi kweli Mange mtoto wangu hajakutumia yeye hivi au alitumiwa na mtu akatuma? Akakataa kama Sakina, hata nishikiwe kisu, Rehema sio yeye. Kwa hiyo kwa kifupi, Rehema hahusiki kabisa na ile video, si kwa maadili ya kihabari wala si kimaadili yaliyolelewa nyumbani kwao, anaweza kufanya kitu kama hicho, hawezi. Na kuhusu swala la kwamba anafanya kazi na Mange au hafanyi, kwa sasa hivi nafikiri tumepisha upepo.
Okay.
Upepo unavyoenda kwenye mazingira yake, inabidi naye step out afanye kitu kingine kwanza, kwa sababu tayari kuna sintofahamu ambayo imejitokeza pale. Kwa hiyo usipende kubishana na ukuta wakati mwingine. Kwa hiyo hii ni kutokupishana tu na ukuta, sio kwa namna nyingine yoyote.
Okay. Sawa. Matatizo yalitokea, Mwenyezi Mungu amesaidia yameisha. Kwako wewe kama mama, kuna namna yoyote ulijutia baada ya binti yako kukutwa na matatizo kama yale? Huenda labda kuna sehemu mama ulikwama kwa ajili ya labda kumpa njia nzuri ya kufanya kazi?
Mimi siwezi kusema najuta. Siwezi kujuta kwa sababu hata Rehema hakufanya kitu kibaya. Kwa sababu kufanya kazi kwa Mange sio kwamba ni kosa, sio kosa hata kidogo.
Okay.
Labda maadili ya kazi kama yanakiukwa, hilo ni kosa.
Okay.
Lakini kufanya kazi kwa Mange sio kosa. Kwa hiyo sio shida. Kwangu binafsi sikuona shida. Of course mara ya kwanza niliona shida kidogo kutokana na mazingira ya Mange kuwa wazi sana katika mambo yake, haogopi mtu na nini kiserikali na nini, nilihofia hilo. Lakini nilipotolewa wasiwasi kwamba sasa hivi kuko salama na mbona wako katika sheria. Unajua mtu hawezi kufanya kazi kiholela? Wanatambulika kisheria kwamba wanafanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa chini ya sheria, mwamvuli wa sheria. Lakini kama maadili yamekiukwa, kuna ABC zake zimefuatwa. Kwa hiyo ndio hizo tu. Kwa hiyo siwezi kujuta, ni kosa ambalo Clouds wanakosea, Star TV wanakosea, Wasafi wanakosea, East Africa, TBC, kila mmoja anapata permission kutokana adhabu kutokana na kile anachokikosea. Lakini umekosea nini na vipi? Ndio hilo ambalo nafikiri la kujiuliza. Lakini siwezi kujuta kwa sababu ni makosa na changamoto za kazi ambazo zinapatikana wakati wote.
Na sisi tumekuja kwenye ukurasa mpya, wanasema umefanya kazi, umekutana na changamoto kama alivyosema dada yetu, inawezekana changamoto zikakukuta ndio ikawa ndio njia ya kukufungulia sasa kwa ajili ya mambo mengine.
Kabisa.
Kwanza tuelezee kidogo changamoto ambayo ulikutana nayo, ilikuface ukiwa kama msichana mdogo, ilikuvunja moyo namna gani?
Kabisa. Kwanza I don't think kwamba nilivunjika moyo kusema kweli. Kwa nilivyokuwa kule, because mimi hii issue sikufanya, I was not worried. Yani I was not worried, na kwangu sikuona kwamba ilikuwa changamoto sana. Nilikuona kwamba okay, Mungu kaniweka hapa, there is something bigger that is coming. Yani nilikuwa najua kabisa yani kuna kitu kikubwa Mungu kaniandalia. Kwa hiyo sikuwa worried au yani sioni kwamba it was challenging. Obviously mtu ukifungwa yani inakuathiri mentally because yani jela ni jela.
Kwa kujiandaa
Mentally hujajiandaa. Kujiandaa in a way nilijiandaa. The first time nilikuwa usiku napigiwa simu natukana, I was shocked obviously. Kwa hiyo that whole week watu walikuwa wanatukana, they were threatening me, wana tag police sijui nini. Kwa hiyo I was prepared kwamba yeah, it's coming, yani hichi kitu kinakuja.
hata leo.
Lakini nilikuwa nishajiandaa kwamba okay, hichi kitu lazima kwa ukubwa wake kitakuja. Ndio jumba bovu lishaniangukia mimi, nitapokea because I don't know what God ameniandalia nini. Kwa hiyo wenzangu walivyokamatwa, nikamwambia mama yangu kesho yake let's go. Kwa nilijipeleka. Kwa hiyo I knew kwamba ninavyoenda siendi kurudi leo. Yani nilikuwa najua mentally nilikuwa nishajiprepare kwamba okay, This is coming. Lakini kitu ambacho sikudhania ni kwamba nitakaa 3 weeks. Uone, kwa hiyo
Kesi imeisha au bado inaendelea?
mimi kwangu kesi yangu imeisha.
Imefutwa.
Nimefutwa.
Okay, mimi tuende moja kwa moja kwenye wewe kufanya kazi na Mange. Wakati una labda unaomba kazi kwa Mange, the way watu wanavyomzungumzia Mange na wanavyomchukulia kwa Tanzania, kwako wewe haikukupa walakini
Kwa hiyo mimi kwangu I actually adore Mange. Yaani ni mtu ambaye unajua kwenye maisha no one is perfect. Hakuna mtu mkamilifu. Kila mtu ana weakness zake, kila mtu ana advantage zake. Mange kama Mange pia mimi naamini kwamba anasaidia watu wengi. Yaani kusaidia watu labda wanyonge anawasaidia. Labda huku pengine sasa pengine anaenda sipo, lakini she's also helping a lot of people. Yes, kwa mimi niliangalia kwenye jicho kwamba anasaidia watu. And that's why hata nilivyoomba kazi, niliomba kazi mimi alikuwa na vipengele tofauti, nataka kipindi cha umbea, kipindi cha hiki, nikamwambia mimi one day na goals zangu I would love to be like one day to be a minister of finance or me, because nina degree accounting.
kwa ajili ya kusaidia watu.
Kwa hiyo na malengo yangu pia nataka kuwa kwenye serikali. Kwa hiyo naomba nifanye kipindi ambacho it will help the society. Nikatunga Funguka na Ray Talks. Kama kipindi changu mnafuatilia, it's all about nahoji watu ambao wamedhulumiwa, hawajatendewa haki. It's always about that. Kwa hiyo sijaongea kuhusu umbea, so I was not associating myself with that. Kwa hiyo mimi sikuona shida, nilichukua ile platform kwamba upande mwingine wa Mange anasaidia watu. Umeona? Kwa hiyo na mimi niliona kwamba sio shida because Mange tuliona amepiga picha na Mama Samia alienda and nothing happened to her, na tulivyoomba kazi kulikuwa na vibali ambavyo tumeonyeshwa kwamba serikali
Nitambua.
Inatambua.
imetambua. Kwa hiyo why would you be scared? Na kama tumeona kwamba kama kweli alikuwa na problem with the government, mama singe basi wangemkamata pale pale, unajua. Kwa hiyo ile imetupa kwamba okay, everything is okay now. Kwa hiyo sikuwa na, kusema kweli, I was not, sikuwa na ile wasiwasi kwamba okay, sijui nini, no, because mimi nilijua kwamba ni kipindi changu kitasaidia watu.
Wakati Rehema yuko ndani, tunataka kufahamu msaada wa Mange ulikuwaje kwenye kumsaidia?
Ulikuwepo ama hukuwepo?
Yes.
Yeye hawezi kujua kwa sababu mimi, yeye alikuwa ndani, mimi nilikuwa nje.
Yes.
Ulikuwepo.
Ehe.
Msaada ulikuwepo. Ulikuwepo kwa sababu alikuwa anawasiliana na sisi, watoto wanaendeleaje, anapata na yeye hofu, anahangaika, unamuona kabisa sasa subiri hiki, subiri nifanye hiki. Kuna mwanasheria Sakina, mwingine tuongeze mwingine, yani alikuwa flexible.
Okay.
Kiukweli siwezi kumlaumu, yuko sweet, yuko lovely, amejitoa kwa nafasi yake.
Ulitoa shilingi ngapi mpaka kutoka binti yule?
Kutoa wapi? Polisi? Polisi sijatoa senti 5.
Dhamana. Dhamana.
Adhamana walitoa laki tu. Huyu hapa nani bure, hawa hawajapewa na hela. Hawa walitokea polisi.
Okay. Ofa ikija leo, ngoja kwanza.
Mmoja tu ndo
Ofa ikaja leo tena akaongeza dau labda Mange
Mange anamtaka mara
Sasa nipo sehemu
anamtaka tena.
mbili ile pesa.
nyingine.
Ngoja kwanza mama ajibu wewe.
Nisha sign mkataba sehemu nyingine.
Manager wako ajibu.
Yaani anavunja mkataba wao, anakulipa pesa
Robe.
Dau hili hapa mama
na anaendelea.
Haiwezekani sasa.
Yaani kwamba Mange aweke cha juu. Mange
Mm.
nimeongea naye vizuri sana.
Okay.
Hata hiki anachokifanya ana baraka zake.
Yeah.
Kwa hiyo anajua kwamba Rehema sasa yeye mwenyewe amemwonea huruma alivyosafa, vile alivyokuwa, alikuwa anajisikia vibaya, binti mdogo yuko umo, yani you know.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana baraka zake, ametoa baraka zake, tusema kwamba ngoja apumzike kidogo ili ya refresh.
Ametoa baraka zake. Okay.
Baadaye anaweza akafanya kazi, kwa sababu hii ni binadamu, kuna sheria zinaweza zikafuatwa vizuri.
Yeah.
Tukasema tunaweza kufanya, huwezi kusema siwezi kufanya naye kazi tena, lakini sasa hivi hatuwezi kuliongelea hilo kwa sababu yuko katika sehemu nyingine na ameshakuwa na
Media nyingine. Sawa.
Contract.
ana contract ya mimi ni pamoja na kwamba ni mtangazaji wa Clouds TV, lakini pia nina foundation ambayo inaitwa Sakina Hope Foundation, na wasaidia wanawake mbalimbali pamoja na majukumu mengine ambayo yanaizunguka jamii yetu.
Sawa.
Kwa hiyo kwa wakati nafanya hivyo nikapata partner anayekwenda kwa jina la Christina Lewis ambaye yeye ana online TV yake inakwenda kwa jina la Tina Lewis, The Voice of East Africa, ambayo yeye pia alikuwa na mpango wa kuja East Africa yote nzima. Kwa hivyo kwa sababu sisi tunafanya kitu kama hicho, akaona tuungane. Kwa hiyo tumeungana kupitia binti yangu pia ambaye yeye anapevuka Hub, tukaunganisha pamoja. Lakini baada ya kugundua, Christina alipogundua kwamba binti ni smart na ana uwezo wa kufanya kazi, akaona awe meneja wake. Kwa hiyo sasa hivi leo nina furaha kuwatambulisha binti yangu Rehema ambaye alipata matatizo kidogo hapa kati, amepata kazi nyingine kama meneja wa Christina Lewis ambaye ni mwanasheria, yuko Marekani.
Yeah.
Yeye anaishi Marekani kabisa, ni anafanya kazi huko, lakini pia ni mwenyeji wa Nairobi nchini Kenya.
Yeah. Okay, sawa.
Kwa hiyo ameungana, amemchukua Rehema kama meneja wake.
Mimi ni meneja wa Rehema, lakini Rehema naye ana manage Christina Lewis. Lakini mbali na hivyo ana manage vitu ambavyo vinafanywa na foundation zote hizi zetu. Kwa hiyo ata manage Sakina Hope Foundation, ata manage yeye kwake Pevuka pamoja na Tina Lewis The Voice of East Africa, ambayo sasa tunataka tufike mbali, tufike Uganda, tufike Kenya, tufike na Tanzania kwa wigo mkubwa kusaidia wengi wanaohitaji ile huduma yetu. Kwa hiyo yeye kama manager na bado ni young ambaye hana majukumu, atafanya zaidi kuliko sisi ambao pia tuna vitu vingine. Kwa hiyo hiyo tumemtambulisha yeye aitangaze Tina Lewis The Voice of East Africa ambayo itafika East Africa yote, tufanye yale makubwa ambayo tumeyatarajia. Kwa hiyo Rehema pia atakuwa na kipindi chake ambacho tumekizindua leo, Talk with Ray Tox. Of course kutakuwa na vipindi vingine mule, hata mimi unaweza ukaniona huko na kipindi changu na mengine, tutakuwa na vitu vingi vingi, lakini kubwa ni kwamba tumefungua wigo mkubwa ili tuweze kuwafikia wanaohitaji huduma yetu kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo leo naomba niwatambulishe binti mchanga anayeingia katika game kala keki. Unaona, anaingia kwenye game kwa ajili ya kupambana kama manager, lakini vile vile kama young generation ambayo ina nguvu kufanya kazi kubwa, afike mbali kwa ajili ya kuwasaidia wengine wenye kuhitaji.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.